Nitaongeza kazi ninunue sare. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Tayari umesare moyo. Kwanza ni zaidi ya sare.
Amen. Na mimi nitaongeza kazi tu, nitaongeza kazi ambayo itanisaidia kushona sare. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuandike somo nasema ya kwamba badiliko la wokovu halisi hutokea kwa mtu anayefuata maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Badiliko la mtu halisi, badiliko la wokovu halisi hutokea kwa mtu anayefuata maelekezo na mfumo wa ibada sahihi. Badiliko la wokovu halisi hutokea kwa mtu anayefuata maelekezo na mfumo wa ibada sahihi. Haleluya. Sisi kufika hapa au kuwa hivi ni kwa sababu tumeonja kufuata maelekezo katika ibada. Mimi kuwa hivi ni kwa sababu nimejaribu kufuata kile ambacho naelekezwa. Kwa maana jua ya kwamba huwezi ukafika popote bila kufuata maelekezo. Sisi kuwa hivi ni kwa sababu tumekubali kufuata maelekezo ambayo tunapewa na kiongozi wetu. Kwa hiyo haya maelekezo ni sahihi kabisa. Cha muhimu ni kuyatendea kazi. Kwa maana fahamu ya kwamba huko nyuma tulihangaika, lakini kwa sababu tulikosa mfumo wa ibada sahihi, tulikosa maelekezo sahihi, ndio maana tuliteseka, ndio maana tuliugua. Lakini mahali hapa kuna elimu sahihi, kuna maelekezo sahihi ambayo ukiyafuata lazima uwe mtu tofauti na ulimwengu. I say, namshukuru Mungu sana sana kwa ibada hizi. Namshukuru sana kwa ibada hizi. Kama sio ibada hizi, mimi leo nisingekuwa hapa. Kwa maana nikiangalia wale wote ambao nimewaacha kwenye wizi, sasa hivi wengine hawana macho, sasa hivi wengine hawana miguu, lakini mimi ambaye Mungu aliniotoka mbali, amenisaidia, ameniokota. Namshukuru Mungu sana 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 kwa ibada hizi na mfumo wa ibada hizi. Haleluya. Haleluya. Mimi naamini ya kwamba nikitaka nistawi au nibadilike haraka, kwamba nikitaka nistawi au nibadilike haraka, nifuate maelekezo sahihi au mfumo wa ibada sahihi, ndipo nitakapoona upenyo wa badiliko, ndipo nitakapoona upenyo wa roho yangu kuwa salama sana. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu nafuata maelekezo sahihi. Ukiangalia tuliambiwa tuombe, lakini tulipoomba kweli tumeona badiliko la kweli, tumeona uzima, tumeona maisha ambayo hatukuwahi kuyaishi kabla ya kuomba. Tumeona maisha ambayo huko nyuma tulihangaika, lakini huku tumekuwa na raha. Lakini chanzo nini? Chanzo tumejaribu kuonja kufuata maelekezo. Namshukuru Mungu sana sana kwamba kufuata maelekezo ni kitu chema sana. Lakini pia na mtumishi mmoja alisema kwamba unyenyekevu usiokuwa mpole, unyenyekevu usiokuwa mkimya, lakini unyenyekevu ni kufuata kile ambacho unaelekezwa. Kwa maana nilikuwa ni mtu